Filamu yetu inatupeleka mwaka 2016 ambapo maajenti wawili kutoka shirika maalumu linaloitwa Men in Black, yani T na H, wanaelekea kwenye mnara wa Eiffel huko Paris kuzuia viumbe hatari wasije duniani. Wanapopanda mnara huo, wanaona mwanamume akimposa mchumba wake na H anasema kwamba hawakupaswa kuwa hapo. T pia anasema kuwa mwanga mwekundu unaowaka karibu na mlango unaonyesha kuwa kuna uvunjaji wa lango la siri ndani ya mnara wa Eiffel. H anaongeza kuwa ndani ya dakika chache zijazo, viumbe wabaya zaidi katika ulimwengu mzima wanaoitwa The Hive watatokea kupitia lango hilo na kuwameza watu wote duniani. Watalii hawafahamu kinachoendelea, lakini mara moja H na T wanavaa miwani nyeusi, kisha H anafuta kumbukumbu zao kwa kutumia kifaa kinachoitwa Neuralizer na kuambia washuke chini ya mnara. Baada ya hapo, H na T wanapata lango hilo na kuanza kuwapiga risasi viumbe wa Hive kabla hawajatoka. Miaka 20 nyuma, msichana mmoja aitwaye Molly alikuwa amelala chumbani kwake huku wazazi wake wakiangalia televisheni sebuleni. Ghafla wazazi wake wanasikia sauti ya ajabu ikitokea jikoni na baba yake Molly anaenda kuangalia ni nini kinatokea. Anaporudi sebuleni, anaonekana kuwa na hofu kubwa na anamwambia mama yake Molly kuwa hata haelewi alichokiona. Karibu papo hapo, maajenti wawili wa MIB wanafika nyumbani hapo kuzungumza na wazazi wa Molly. Molly anapozinduka anaangalia dirishani kwa kupeleleza na anawasikia maajenti wa MIB wakiwauliza wazazi wake kama wamewahi kumwona kiumbe anaitwa Tarantian. Ghafla Molly anamuona Tarantian yule akiwa chumbani kwake na anaonekana kushangaa sana. Tarantian anaonekana kuwa na hofu, lakini Molly anabaki mtulivu na kumwambia kwamba hatamdhuru. Maajenti wa MIB wanawauliza wazazi wake Molly kama kuna mtu mwingine ndani ya nyumba na wanataja kuwa binti yao yupo chumbani amelala. Baada ya hapo wazazi wake wanafutwa kumbukumbu kwa Neuralizer na Molly anapoona hili anashangaa sana. Baada ya maajenti kuondoka, Molly anampeleka Tarantian hadi kwenye dirisha jingine ili atoke. Ingawa bado anaonekana kuwa na woga, Molly anamtambulisha kwa jina lake na kumwambia kwamba ni rafiki yake. Tarantian anamrudishia jina lake kwa kumuita Molly na kusema maneno kablani na kshulin kabla hajaondoka. Miaka mingi baadaye, Molly sasa amekuwa mtu mzima na bado hajawahi kusahau kilichotokea alipokuwa mtoto. Kwa sababu hiyo, Molly amekuwa akijaribu kujiunga na CIA au FBI kwa matumaini kwamba siku moja ataweza kuhusishwa na MIB. Kwa bahati mbaya, waajiri kutoka CIA na FBI hawamuelewi anachotafuta, hivyo Molly anaendelea kufanya kazi katika kampuni ya huduma kwa wateja kupitia simu. Siku moja akiwa kazini, anapata arifa kupitia kifuatiliaji chake cha moja kwa moja cha miamba angani inayoonyesha kuwa kuna kitu kinakuja kuelekea dunia. Baada ya kumaliza kazi, anakwenda nyumbani na kuingia kwenye tovuti ya NASA kwa njia ya udukuzi ili kufahamu kilicho karibu kuingia duniani. Hatimaye anatambua kuwa si kimondo na inawezekana ni mgeni kutoka angani za mbali, hivyo Molly anaweka alama ya eneo na kuelekea hapo mara moja. Baada ya muda anafika eneo hilo sahihi, lakini haoni kitu chochote. Ghafla ndege wanaruka kuelekea kwenye uzio kisha wanatoweka na Molly anatambua kuwa kuna ukuta wa kificho au camouflage wall hapo. Anapoingia anajificha kona moja na kuwaona maajenti wa MIB wakimchukua kiumbe wa kijani hadi makao yao makuu. Mara moja Molly anavaa suti nyeusi na kuagiza teksi imfuate maajenti wa MIB. Anapofika makao makuu yao huko New York, anaingia ndani ya jengo na kutembea kuelekea lifti akijifanya kuwa ni ajenti. Mlinzi wa mapokezi anagundua jambo hilo na mara moja anaarifu maajenti wengine kuwa kuna mgeni asiyoalikwa. Wakati Molly akiwa ndani ya lifti, anatambua kuwa wamemgundua, hivyo anakamatwa na kupelekwa kwenye chumba cha mahojiano. Kiongozi wa tawi la New York la MIB, Ajenti O, anawauliza maajenti wake kama wamepata chochote kuhusu Molly na anafanya kazi kwa nani. Maajenti wanajibu kwamba Molly anadai kwamba anafanya kazi peke yake na hakuna kitu cha kutiliwa mashaka walichokipata kuhusu yeye. O anawaamuru wamfute kumbukumbu kwa Neuralizer, lakini kabla hawajafanya hivyo, Molly anawasihi sana waache. O anatambua kuwa Molly amewahi kukutana na maajenti wa MIB na Molly anathibitisha kuwa wazazi wake walifutwa kumbukumbu alipokuwa mtoto. Anaongeza kuwa alijaribu kuambia watu yaliyomtokea siku hiyo, lakini kila mtu alimwambia aende kliniki ya ushauri nasaha. Anasema kwamba baada ya miaka yote hayo, jambo muhimu zaidi kwake ni kwamba amewapata hatimaye. O anaingia ndani ya chumba cha mahojiano na kumuuliza Molly anataka nini. Molly anasema anataka kuajiriwa na O anamwambia ampe sababu moja ya kwa nini wamkubali.
Molly anasema kwamba hana maisha yoyote na hakuna kitu ambacho haiwezi kukiacha kwa furaha. O anamuuliza kama kweli hana mahusiano ya karibu na mtu yoyote, na Molly anasema kwamba mahusiano yanaondoa umakini kutoka kwenye mambo muhimu. O anauliza ni mambo gani muhimu, na Molly anasema kwamba ni ukweli wa ulimwengu. Anaongeza kwamba anataka kujua kila kitu na jinsi mambo yanavyofanya kazi. O anauliza kama kweli anadhani suti nyeusi itatatua matatizo yake yote, lakini Molly anajibu kwamba haamini hivyo.
Baada ya muda, O anakubali kumchukua Molly kama ajenti wa majaribio na kumpa faili lenye kazi yake ya kwanza. Molly kisha anauliza ni lini atapewa neuralizer, lakini O anamwambia kuwa lazima ajitahidi kuipata kwa juhudi zake. Anaongeza kuwa Molly amekubaliwa tu kwa msingi wa majaribio na ikiwa atafanya vizuri, atapandishwa cheo. Molly anapoiangalia faili ya kesi yake, O anamuuliza kama yeye ni mpenzi wa ukweli na Molly anajibu kuwa ndio. O kisha anataja kuwa anafikiri kuna tatizo katika tawi la MIB London na ndio maana anampeleka Molly huko. Baadaye sana, Molly anaingia kwenye treni ya kasi kubwa inayompeleka London. Anapofika makao makuu ya MIB, anawaona viumbe wa ajabu na kushangazwa jinsi wanavyotembea miongoni mwa wanadamu. Ghafla, Molly anaona skrini kubwa inayoonyesha watu maarufu ambao kumbe ni viumbe wa angani. Anaonekana kushangazwa na hili, lakini Haiti anatokea nyuma yake na kutaja kuwa watu maarufu si kila mara ni wale tunaodhani. Molly anapomuona, anajitambulisha kwake na anatambua kuwa yeye ndiye mkuu wa tawi la London. Anamuuliza kama yeye ndiye aliyowapata na Molly anasema ni yeye. Baada ya hapo, Haiti anamwambia ni wapi aende. Molly anapofuata maagizo hayo, anaona kuwa Haiti ameacha ujumbe wa kumkaribisha pamoja na dira campus. Wakati huo huo, huko Marrakesh, taa katika ukumbi mmoja zinazimika ghafla wakati mfagiaji akifagia sakafu. Anapotoka kwenda kuzirekebisha, anavamiwa na viumbe wawili wa ajabu ambao humnyonya uhai kutoka kwa mwilini mwake. Kisha viumbe hao wanaiba sura yake na kuanza kutembea mji huo wakiwa kama mapacha. Baada ya muda wanafika kwenye duka moja ambapo wanakutana na mwanaume anayewaambia wawe waangalifu wasivunje kitu chochote. Wanavyoonekana kukasirishwa na hilo, mmiliki wa duka anatambua kuwa wao ni wageni wa angani, hivyo anawapeleka kuona baadhi ya pawns walioko nyuma. Mmojawapo wa pawns aitwaye Pony anawauliza wanataka nini kutoka kwa malkia wake. Mapacha wale wa ajabu wanataja kuwa wanataka mtu fulani afe. Kisha wanaonyesha picha ya hologram ya kiumbe wa angani aitwaye Vangus the Ugly, ambaye ni mwanachama wa familia ya kifalme ya kundi la viumbe liitwalo Jababians. Pony anasema kuwa wao hawaui Jababians, lakini viumbe hao wanakasirika na kuonesha umbo lao la kweli. Wakati huo huo, H anawasili katika jengo la MIB huko London. Na mgeni wa kike anayesimama karibu na Molly anamfanya H atembee polepole kwa sababu anamvutia. Molly anapomuuliza ni nani, anajulishwa kuwa H ndiye ajenti bora zaidi katika jengo hilo na kwamba aliwahi kuokoa dunia kwa werevu wake na kifaa kiitwacho Series 7 Atomizer. Molly anaonekana kufurahishwa na hili na anasema anahitaji kufanya kazi ya ziada, homework, kuhusu hayo. Baada ya muda mfupi, H anachelewa kufika kwenye mkutano na Haiti na maajenti wengine. Haiti analalamika kuhusu hili na ajenti mwingine anaitwa C anaonekana kuwa na wasiwasi maalum kuhusu jinsi H alivyomzembe kazini. H na C wanaanza kutaniana kwa muda, lakini Haiti anawazuia waache. Haiti anataja kuwa Vangus amepitia London kabla ya kuelekea home. Anaongeza kuwa Jababians wanamtaka we salama na kwamba H atakuwa msimamizi wa Vangus kwa sababu Vangus ndiye aliyemchagua. H anasema atahakikisha Vangus anarudi salama nyumbani na Haiti anamsifu kwa kumuita mtoto mzuri, good boy. C anaonekana kuwa na tatizo na hili na analalamika kuwa Haiti amekuwa akificha makosa ya H kwa muda mrefu. H anamtania C tena na kutaja kuwa C anatamani Haiti pia amkinge kifua kama anavyomfanyia yeye. Baada ya hapo, H anakwenda kwenye meza yake kulala kidogo, lakini Molly anamwamsha katikati ya usingizi. Molly anaomba radhi kwa hili, lakini anataja kuwa amesikia kuhusu jukumu la H kumlinda Vangus. Anasema kuwa anajua mengi kuhusu Jababians na anapenda aende naye kwenye hiyo mission. H anasema hufanya kazi peke yake, lakini Molly anafanikiwa kumbadilisha mawazo yake. Baada ya muda, wanaelekea kwenye klabu ambapo Vangus anafurahia na viumbe wengine jijini. Vangus anaonekana kufurahia kumwona H, na anapomtazama Molly anasema kitu kwa lugha yake ya mgeni. H anacheka na anamwambia Molly kuwa inaonekana Vangus anampenda. Molly anaonekana kuchanganyikiwa, lakini H anasema alidhani Molly anajua mengi kuhusu Jababians, ikiwemo ni lugha yake. Molly anasema anajua, lakini H anatambua kuwa alimdanganya. Baada ya muda, H anamuuliza Vangus atakaa muda gani, na anasema ataondoka kesho. H anasema kuwa wanapaswa kufurahia usiku, lakini Vangus anataja kuwa kuna jambo fulani wanahitaji kulizungumza. H haelewi, lakini mikono yake inaanza kung'aa anapomgusa. Kisha anamuuliza H kuna kitu gani kibaya naye. H anauliza kwa nini Vangus yuko serious hivyo, lakini kabla hajasema chochote, Molly anaona mapacha wa ajabu na kutambua kuwa kuna kitu cha ajabu kuhusu wao.
Anamwambia H mara moja kuhusu tukio hilo.
Lakini wakati H anapowatazama viumbe hao wa ajabu, mmoja wao anatupa kwa siri kitu kinachompiga Vungus. Hii inamfanya Vungus apoteze mlinganyo wa mwili na anasema kuna kitu kibaya kinamtokea, lakini H haelewi anachomaanisha. Molly kisha anagundua kuwa mapacha wa kigeni tayari wanaondoka, jambo linalomfanya ashangae. Baada ya muda mfupi, yeye na H wanamchukua Vungus hadi kwenye gari lake ili aweze kuondoka kwenye klabu. Molly anauliza kama wanapaswa kuripoti tukio hilo, lakini H anasema si lazima kwa sababu litahitaji makaratasi mengi sana ya kuripoti. Karibu mara hiyo hiyo, gari la Vungus linashambuliwa na linatua vibaya baada ya kugonga jengo la karibu. H na Molly wanaona mapacha wa ajabu wakielekea kwao. Wawili hao wa MIB wanawaambia wageni hao wajisalimishe na wanafanya kana kwamba wanatii. Lakini mara wanawashambulia H na Molly ambao wanapigana kurudisha mashambulizi, huku Vungus akiendelea kuwaita wamsaidie. H anamfunika Molly na kumwambia amwende Vungus. Anapokwenda kwenye gari, anajaribu kufungua mlango lakini anaona hawezi peke yake. Anamuita H lakini Vungus anasema hamna haja ya kumuita. Vungus anaongeza kuwa H amebadilika na alihisi hivyo alipotangamana na mikono yake awali. Anaposema kuwa anahitaji kujua kama anaweza kumwamini Molly, anashika mkono wake. Baada ya mkono wake kuangaza, anampa Molly kitu cha ajabu na kumwambia akifiche. Pia anataja kuwa kuna kitu kibaya ndani ya shirika la Men in Black na Molly anauliza kile kifaa ni nini. Vungus anasema ni kitu pekee kitakachomlinda, lakini kabla hajamaliza kusema chochote, anakufa. Wakati maajenti wengine wa MIB wanafika kusaidia H, wale mapacha wa ajabu wanatoroka. H anakwenda kumwangalia Vungus, lakini Molly anasema tayari amekufa. Ajenti C anapofika eneo la tukio, anamkaripia H kwa kutotekeleza kazi yake vizuri kwa mara nyingine tena. Pia analalamika kuwa Molly hapaswi kuwa kwenye misheni hiyo kwa sababu bado ni ajenti wa majaribio. H anasema yeye ndiye aliyemwambia aende naye, na C anamuuliza Molly kama Vungus alisema chochote kilichoeleza sababu ya kuuawa kwake. Molly anafikiria kuhusu kile ambacho Vungus alisema, lakini anamwambia C kuwa hakusema chochote. C kisha analalamika kuhusu jinsi mwanachama wa kifalme kutoka katika familia ya Jababian ameuawa wakiwa wanalindwa. Baada ya C kuondoka, H anamwambia Molly asiwe na wasiwasi kwa sababu anahisi watakuwa sawa. Baada ya muda mfupi, Haiti anawaita ofisini kwake na kuwaambia kuwa Wajababian wanataka vichwa vyao. Karibu mara hiyo hiyo, C anaingia ofisini akiwa na ripoti ya uchunguzi wa kimatibabu ya tukio hilo. Haiti anapoiangalia, anatambua kuwa wale mapacha wa kigeni wanatoka katika aina ya viumbe waitwao Diadnam. Anaongeza kuwa wanatoka kwenye mfumo wa nyota mbili katika kundi nyota liitwao Draco. H anaonekana kuchanganyikiwa kwa sababu Draco ni eneo la Hive na sekta hiyo ilianguka miaka mingi iliyopita. Haiti anathibitisha hili lakini anataja kuwa Hive huenda walichukua udhibiti wa viumbe hao kutoka ndani kwa sababu wana mabadiliko ya maumbile ya Hive kwenye DNA yao. Hata hivyo, anasema haelewi kwa nini Hive watume viumbe hao kumua mtu kutoka familia ya kifalme ya Jababian. Molly kisha anatazama kwa siri kile kitu alichopewa na Vungus, lakini hasemi chochote. Ghafla C anasema kuwa Molly na H wanapaswa kufutwa kazi na kisha neuralized kwa kuto kumlinda Vungus. H anamwambia Haiti asimpe C nafasi ya kufanya hivyo, lakini ajenti mkuu anauliza kwa nini wasifanye. Wakati huo huo, Molly anasema kuwa wakifutwa hakuna yoyote atakayewahi kujua ukweli. Haiti anashangaa anamaanisha nini. Molly anasema kuwa ni kwa kuwa ni maajenti wachache tu wa MIB waliokuwa wakijua kuhusu uwepo wa Vungus, basi huenda kuna msalito ndani ya shirika. Haiti anashangazwa na hili na anasema kuwa kama kuna msalito, dunia nzima itakuwa hatarini. Haiti kisha anawaambia C na Molly kufanya kazi pamoja kufuatilia waliomuua Vungus. C na Molly wanapotoka, H anauliza kama Haiti anataka asimamia kesi hiyo, lakini anasema amechoka kuficha makosa ya ajenti wake bora. Anaongeza kuwa H sio nyile ambaye alimsaidia kupambana na Hive. H anamsihi Haiti ampe nafasi ya mwisho kurekebisha makosa yake. Baada ya hili, Haiti anamrudisha kwenye kesi hiyo na anamuondoa Molly kutoka kwa C. Kisha anataja kuwa anajua ni wapi kile kemikali kilichotumika kumua Vungus na kwamba lazima waende huko.
Baada ya muda, wanafika Marrakesh na H anamuona mwanaume anayeitwa Nasr pamoja na ndevu zake Bassam. Wote wawili wanaonekana kushangazwa kumwona H na wanasema walidhani amekufa kwa sababu walisikia kuwa aliachana na mwanamke aitwaye Riza ambaye anaongoza mtandao mkubwa zaidi wa uhalifu katika galaxy. Molly anashtushwa na hili, lakini H anamwambia kuwa haikuwa kitu cha maana. H kisha anatoka na Molly baada ya kumwambia Nasr aache kuonyesha baiskeli ya mgeni mitaani. Baada ya hapo, wanafika mahali ambapo dutu hiyo ilitengenezwa, lakini wanagundua kuwa hakuna yeyote aliyekuja kuchukua vifurushi vilivyopo nje kwa muda mrefu. Wanapovunja mlango, Wanamkuta mwanaume ambaye maisha yake yameshafyonzwa kabisa kutoka mwilini. Pia wanakuta chumba cha siri nyuma ambapo wanawaona mapauni waliokufa. Wakati huo huo, mapacha wa ajabu wanafikia mtaani na Nasra anapowaona anamwambia Basama mpigie simu Riza. Kwingineko, ajenti mmoja wa MIB anamuonyesha C video kutoka nje ya klabu iliyomnasa Vungus akimpa Molly kitu cha ajabu. Anaonekana kushangazwa sana kwa hili, na kwa kuwa sasa ni wazi kuwa Molly alizungumza uongo, anawatuma baadhi ya maajenti kwenda Marrakesh kufuatilia H na Molly. Kurudi Marrakesh, H na Molly hatimaye wanamkuta Pauni ambaye anakuwa ndiye Pauni pekee aliyenusurika kwenye shambulio. Pauni anaanza kulalamika kuwa malkia wake ameuawa na anahisi bora ajiue kwa sababu hajui afanye nini tena. Molly anamwambia asiue nafsi yake na H anatania kuwa Pauni anaweza kumchukua Molly kama malkia wake mpya. Pauni kisha anaapa kuwa mwaminifu kwa Molly ingawa haonekani kupendezwa na hilo. Kwa kuwa anaweza kuwa msaada kwao, Molly anaamua kumchukua naye na wanatoka kwenye jengo hilo pamoja na H. Molly anapotaka kumweleza H kuhusu kitu alichopewa na Vungus, anagundua kuwa H tayari amekiiba kutoka kwake. Molly haamini hilo, lakini H anamkaripi kuwa kutomwambia mapema kuhusu kitu hicho. Molly anasema kuwa hakuweza kumwamini mtu yoyote kwa sababu Vungus alimwambia akifiche. Wanapokuwa wakibishana, wanawaona maajenti wa MIB eneo hilo na wanatambua kuwa wako hatarini. Kurudi tawi la London, C anajaribu kuratibu maajenti kuhakikisha kuwa wanamkamata H na Molly. Hai T anaona hili na anauliza kinachoendelea, na C anamwambia kuwa Molly alipata kitu kutoka kwa Vungus, lakini C alikataa kuambia yeyote. Hai T anauliza kwa nini hajaarifiwa mapema, na C anasema hataki kutoa maelezo yoyote. Anaongeza kuwa Hai T ndiye aliyemruhusu Molly na H waondoke jengoni, ingawa yeye alikataa. Hai T kisha anamwambia C aendelee, lakini anapofika ofisini kwake anampigia H kwa siri na kumwambia kuwa yeye hahusiki na operation. Anaongeza kuwa H na Molly wanapaswa kuondoka eneo hilo haraka kwa sababu inaonekana kuna msaliti ndani ya shirika. Simu inavyokata, Hai T na C wanatazamana kwa namna ya kutiliana shaka. Kurudi Marrakesh, H anamrudishia Molly Crystal na kumwambia wakutane naye mahali fulani baada ya yeye kumaliza kuwavuruga maajenti. Molly anaondoka, naye H anatekeleza mpango wake kwa kukimbia kwenda kwa Nasri kuwazama baiskeli ya roketi. Nasri hana shida na hilo, anampa H chupa ya maji ili awe na cha kunywa njiani. H anamshukuru kwa hilo na anaondoka kumtafuta Molly. Cha kushangaza, wale mapacha wa kigeni walishafika kwa Molly, lakini kabla hawajamshambulia, H anawasili kumwokoa. Wanapojaribu kukepa kutiwa mbaragoni, H anabonyeza kitufe chekundu kwenye baiskeli na kinawahamishia katikati ya jangwa. Wakati huo huo, Molly anaona Crystal inasogea na anaposhika inabadilika kuwa silaha inayotumia nguvu ya nyota iliyosongeshwa sana inayoitwa Blue Giant. H anamwambia aijaribu na Molly anapofanya hivyo inatoa shimo kubwa katikati ya jangwa, jambo linalowashangaza wote wawili. Baada ya muda mfupi, C anakwenda kumjulisha HT kuwa H na Molly wamefanikiwa kutoroka. HT anamlaumu kuwaachia waende, lakini C anasema nadhani walisaidiwa. HT anasema chochote H anachofanya huenda kina sababu nzuri, lakini C haelewi kwa nini bosi wao humlinda H kila wakati. HT anasema chote anachokilinda si H bali shirika lao zima, na anamtoa C nje ya ofisini kwake.
Kurudi jangwani, H anaacha kristali juu ya pikipiki na anauliza kwa nini Vungus alimpa Molly silaha yenye nguvu badala yake. Molly anasema kuwa Vungus alisema kuwa H amebadilika, na H anasema kuwa amechoka watu kumwambia hivyo. Ghafla, Basamu anatoka ndani ya chupa ya majina na anaiba kristali hiyo. H na Molly wanashangazwa sana na hilo, na anamwambia Basama aiache kristali, lakini anasema kuwa kuna mtu atakayemlipa pesa nyingi zaidi kwa ajili yake. Baada ya kuondoka, Molly anamlaumu H kwa kuiacha kristali bila uangalizi, lakini H anasema wanaweza kuipata tena kwa kwenda ngome ya Riza. Mara moja wanatengeneza upya pikipiki ya roketi na wanaondoka jangwani. Asubuhi inayofuata, H anapanda boti kuelekea ngomeni ya Riza na anawaambia walinzi wake wasimpige risasi kwa sababu hana nia mbaya. Baada ya kushuka kwenye boti, mlinzi mwaminifu wa Riza, Luka, anamjia na kumpeleka kwa bosi wake. Wakati huo huo, Molly anatoka kwa siri ndani ya boti na anajaribu kutafuta njia ya kuingia kwenye jengo hilo. Ndani, Riza anapomwona H, anamshambulia na anasema hakutarajia kumwona katika ngome yake. H anasema ameleta zawadi fulani kwake, na Riza anapouliza ni nini, anaonyesha mtungi wenye pauni ndani yake. Riza anasema pauni ni wa kupendeza, na anapochukua mtungi huo, anamuuliza H kama aliwahi kumpenda.
H anasema alimpenda na Riza anamshukuru kwa kumsaidia kupata amani ya moyo. H anasema bado anampenda, lakini Riza anamwambia kuwa mara nyingine asije na zawadi ya amani siku ambayo amepokea silaha yenye nguvu zaidi kuwahi kutengenezwa. H anasema ni bahati mbaya, lakini Riza bado anamwambia Luka mtoe nje. Luka anawakabidhi H kwa walinzi wawili langoni, lakini H anawapiga na kuwashinda na anarudi ndani ya jengo kuzima mfumo wa usalama. Pauni pia anatoka ndani ya mtungi ili kumvuta Riza kutoka chumbani na Molly anaingia kwa kupitia dirisha. Anapochukua kristali, Riza anaingia na anatambua kuwa Molly anashirikiana na H. Riza anamtishia kumua Molly, lakini Pauni anamsaidia na hatimaye wanawake hao wawili wanaanza kupigana. Luka pia anamkuta H ndani ya chumba cha usalama na anamshambulia. Bahati nzuri, Molly anamshinda Riza, lakini Luka hatimaye anaingia chumbani akiwa na H. Kwa hali hiyo, Molly analazimika kumrudishia Riza kristali, ambapo Riza anamwambia Luka awaue maajenti hao wawili. Luka anapombeba H, ajenti huyu anamuita kuwa ni Tarantian wakati anamtukana, na Molly anasikia hilo. Kisha anasema kuwa aliwahi kumwokoa Tarantian alipokuwa mdogo. Anaposema maneno kabla na Kshulin, Luka anashangaa na anatambua kuwa ndiye aliyemwokoa miaka mingi iliyopita. Luka kisha anageukia Riza na kumwambia mrudishie kristali. Riza anashangazwa na hilo, lakini Luka hasikii la mtu. Baada ya Riza kuikabidhi, Molly anamuuliza Luka kabla na Kshulin linamaanisha nini. Anasema linamaanisha ataua yoyote atakayemwambia kwa njia hiyo, kwa tarika kitishaji. Molly anashtushwa na hilo na anamwambia Luka asiue Riza. Baada ya muda mfupi, H na Molly wanaondoka ngome hiyo, lakini mapanja wa kigeni wanawatokea tena. Wanasema kwa maajenti hao kuwa wanahitaji silaha hiyo kwa ajili ya Hive, lakini H anasema hawatatoa. Molly kisha anaamsha silaha na H anasema watafanya lolote kulinda dunia yao. Mapanja hao vivyo vivyo, lakini kabla hawajafanya kitu, Haiti na baadhi ya maajenti wengine wanawapiga risasi kutoka nyuma. H na Molly wanashangazwa na hili, lakini Haiti anasema hakuna kisichoweza kuuliwa kwa kiwango sahihi cha umeme. Kisha anawashukuru kwa juhudi zao na anachukua kristali. Baada ya muda mfupi, wanarudi ofisi ya London na Haiti anaweka kristali kwenye sanduku la ushahidi ili lirudishwe ubalusia wa Jababiana. Anamsifia Molly kwa kazi aliyofanya hadi sasa akiwa kama ajenti wa majaribio. Anaongeza kuwa anapaswa kufurahia nyakati hizi kwa sababu hazidumu. Molly anaona ni jambo la kushangaza, lakini hasemi chochote.
Wakati huo huo, C anasema hajui ni kwa namna gani hiyo endelea kuokoa dunia licha ya kuwa mtu asiyejali. Wakiwa bado wanatafakari juu ya hili, wanahisi kuna kitu si sawa. H anamfuata Molly na kumuuliza kama inawezekana wale wageni walitaka kutumia silaha kuokoa dunia yao, kwa sababu ndivyo walivyosema. Molly anakubaliana naye akisema kuwa kuna kitu hakiko sawa na inawezekana kuwa wale wageni walitaka kutumia silaha hiyo kuangamiza Hive. H anapokagua ripoti ya uchunguzi wa kisayansi ili kuona kama wale wageni walikuwa na mabadiliko ya kigeni ya Hive, anagundua kuwa faili limefutwa. Anaonekana kustaajabu sana na anapokwenda kufungua kisanduku cha ushahidi anakuta kuwa silaha haipo tena. Wakati yeye na Molly wanatambua kuwa Haiti ndiye msaliti, C anatokea pia na kusema kuwa tayari naye alishalitambua. Anaongeza kuwa na uhakika Haiti sasa yuko pale kukutana tena na Hive. Kabla C hajatoa taarifa kwa wote, H anamwomba asifanye hivyo kwa sababu taasisi yao huenda isijiponye tena ikiwa watu watajua kuwa Haiti ni msaliti. Anasema kuwa yeye na Molly wakimzuia hakutakuwa na haja yeyote kujua. C anauliza itakuwaje kama hawataweza kumzuia, na H anasema basi C anaweza kutangazia umma ukweli huo. Baada ya haya, H na Molly wanaelekea Eiffel Tower. Njiani Molly anauliza ni vipi H alishinda Hive, na anasema kuwa alitumia akili zake na bunduki ya Series 7 Deatomizer. Molly anauliza kwa undani zaidi, lakini H anapojibu tena anatambua kuna tatizo. Molly anasema kuwa anafikiri H alifutwa kumbukumbu usiku ule alodhani aliishinda Hive. Baada ya muda wanaingia katika eneo la mlango wa nyota Poto, na Haiti anamwambia anaona wamekuja kuaga. H anasema kuwa sasa anajua alifutwa kumbukumbu wakati wa vita yao dhidi ya Hive miaka michache iliyopita. Anaongeza kuwa Hive walitaka silaha hiyo na Haiti aliwapelekea. Haiti anathibitisha hilo na anafungua mlango wa poto akisema kuwa silaha hiyo ikiondolewa sayari nyingi zitaanguka. H na Molly wanaelekeza bunduki zao kwake, lakini Haiti anabadilika na kuwa kiumbe wa Hive na wanawashambulia. Anapomkamata H, Molly anajaribu kumsaidia lakini kiumbe huyo anamrusha kwenye poto. Molly anaonekana kuogopa lakini Poni anamuokoa haraka na kumrudisha nje. H kisha anajaribu kugusa uti wa Haiti uliobaki ndani ya kiumbe huyo. Anasema kuwa Haiti alikuwa kama baba kwake na hilo linamfanya kiumbe huyo kuwa dhaifu. H anachukua silaha hiyo na anampa Molly ambaye anaifuatua na kuiangamiza Hive. Baada ya hapo, H na Molly wanakwenda kumitanisha na O ambaye tayari amewasili ili kuwapongeza kwa ushujaa wao. O anasema kuwa alijua kuna tatizo katika tawi la London na ndio maana alimpeleka Molly huko. Anasema kuwa Haiti aliishi kwa ajili ya taasisi yao na atakumbukwa. Baada ya hayo anamkabidhi Molly kifaa cha kufuta kumbukumbu, Neuralizer, na kusema kuwa sasa si wa majaribio tena.
Anasema pia kuwa H sasa ndiye kiongozi wa muda wa tawi la London. H anashangazwa na hili, lakini O anasema Haiti alimpendekeza awali. Anataja pia kuwa H anaungua mkamilifu na majenti wote akiwemo C. H na Molly wanapongezana kwa vyeo vipya na O anamwambia Molly arudi tawi la New York kuanza kazi yake. Wanapotengana, H na Molly wanaonekana kusikitika kwa sababu hawatafanya kazi pamoja tena. Baada ya muda, H anapojiandaa kuondoka Paris kuelekea London, anamuona Molly na Pony wakiwa ndani ya gari lake na anashangazwa. Molly anasema kuwa anataka tu kuendesha gari lake kwenda London kufanya mambo machache kabla hajarudi New York. H anamwambia mpe lift kurudi London na anakubali. Anapoingia garini, H anajaribu kumfundisha Molly kuliendesha, lakini Molly anasema atafuata tu hisia zake. Muhtasari wa simulizi. Baada ya kuona majenti wa MIB wakimfuta kumbukumbu wazazi wake, Molly anakuwa na hamu kubwa ya kugundua ukweli wa ulimwengu. Anafanikiwa kuipata taasisi ya MIB na kupewa kazi ya kwanza pamoja na H, ajenti maarufu aliyeaminika kuokoa dunia kutoka na Hive. Wakiwa katika misheni yao, wanagundua kuwa H hakuwahi kuyashinda Hive na kwamba Haiti aliandaa yote hayo kama uongo. Molly na H wanaungana na kumpinga Haiti na hatimaye kuiangamiza Hive kabisa. Wakati mwingine kushikilia imani yako kwa ujasiri kuna kupeleka mahali ambapo uliambiliwa kuwepo. Na huo ndio mwisho wa filamu hii tamu inayoitwa Men in Black International. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pake pekee ya kusubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo siache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook na Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.